Mtoto. Yaani hivi, kabla mtoto na wewe hujaanza kumchapa, kwa sababu si tunakataza msichape watoto. Kwa hiyo kabla ya kusema huyu mtoto na mimi nitakuwa namtandika, utoe taarifa kituoni, tuongee na mabosi wako, au wewe mwenyewe uwaambie mabosi wako, huyu mtoto ana tabia ya kunipiga, ili usije ukafikia hatua ya wewe kuanza kumpiga mtoto, kwa sababu kwa vyovyote mtoto hawezi kukurudishia, si ndio?
Hai madam, yaani hata jana usiku sio kwamba yule mtoto mimi nikimkataza kitu, yaani usiku nilikuwa nimeinama na kuta zangu meza, nashtukia hata ananipiga kofi, nikasema labda anacheza. Kofi la pili, nikaambia Bilo acha. Naondoka napeleka maji jikoni, akachukua kiatu kile, vile viatu vya matairi kinavikimbia, akanipiga navyo mdomoni. Sasa mimi
Huyo mtoto ana umri gani?
walikuwepo na wazazi wake usiku.
Huyo mtoto ana umri gani?
Eh,
Huyo mtoto ana umri gani?
ana miaka 6.
Na miaka 6. Kwa hiyo wewe ukaona, wewe kwa jinsi unavyosikika hapo ni kwamba wewe unaona unachofanya ni sawa kwa mtoto, kwamba mtoto akikupiga na wewe umpige. Sasa wewe mtoto wa miaka 6 na wewe Pendo una miaka mingapi?
Nina miaka 22, lakini madam, ni hata mkisema na miaka 22, ni hata mkisema hivyo kwa kweli mimi ni mwanadamu.
Eh? Yani niko na wewe, yani unajua nini Pendo nachofanya hapa kukuonyesha kama ambavyo wewe sasa hivi tunaenda kwenye swala lako. Mimi nilikuwa kwanza kwenye swala la mtoto, kwa sababu hatuwezi kuruka swala la mtoto kutokana na kwamba wadada wote mnaokwenda kwenye kazi za ndani asilimia 99.9 mnakwenda kwa ajili ya kukaa na watoto. Na nyinyi mnavyoamua kuchukua maamuzi yenu ya kulea watoto kwa kwenda nao kuwapiga, hiyo sio sawa. Na ndio maana wewe leo kilivyokukuta ulivyopigwa, mbona hujakaa kimya? Eh? Ndio nataka nikuonyeshe makosa yako.
Basi sawa, mtu akupiga akupige kofi, ndio ananipiga vile ambavyo hata mimi wazazi wangu hawajawahi kunipiga hapana. Kwa kweli
Mimi sisemi kama bosi wako kukupiga ni sawa. Umesijui unanielewa Pendo? Hilo ni kosa kubwa sana bosi wako amefanya. Lakini haiondoi pia kosa lako la kupiga mtoto. Maana tukiwa tunakutetea wewe tu kusema kwamba kwa kuwa bosi kakupiga hilo ni kosa, ni kosa kubwa ambalo kweli lina adhabu kubwa sana. Lina adhabu ya faini na kifungo, kwa sababu hilo ni kosa la jinai. Unanielewa Pendo? Hilo ni kosa la jinai, ni kosa la udhalilishaji, unyanyasaji kazini, na sheria ya kazi inakataza, na sheria na masuala ya haki za binadamu yanakataza. Wewe umefanyiwa kosa kubwa kabisa na bosi wako. Sisemi kama hilo sio kosa. Sijui kama unanielewa Pendo. Sijui unanielewa eh?
nimekuelewa madam.
Lakini sasa hatuwezi mkuki ukawa ni wanasema nini? Yaani kwamba wewe tukazane sasa na la bosi wako kwa kuwa kakupiga na wewe umeenda polisi. Nimefurahi umeenda polisi, umechukua hatua za kwenda polisi. Lakini sasa yule mtoto ambaye unamlea pale na wewe kumbe unakuaga na hiyo tabia ya kumabuse mtoto, unampiga. Na yule ni mtoto wa miaka 6 na wewe ni dada mwenye miaka 22. Hivi hiyo hapo haki iko wapi? Kwa sababu mimi nasimamia haki siku zote.
Sawa madam, ni haki sawa, lakini na malezi ya yule mtoto je? Kwa sababu yaani mtoto mdogo haiwezekani ampige mtu mzima kama mimi na dada yake. Kwa nini wazazi wake wenyewe nawaambia mtoto wenu ananipiga, wanakataa kwamba mimi namsingizia. Sasa mimi madam hapo nifanyaje? Haya, huko kituoni kwenyewe nimeshatoa taarifa, sio kwamba sijawahi kutoa taarifa, sio kweli.
Hapana.
Madam Tete ndio niliongea naye,
Mimi sija Madam nani?
Madam Tete ndio niliongea naye kuhusu hilo swala la
Madam Tete. Madam Tete. Nitamuuliza Madam Tete alichukua hatua gani? Hebu nitie Tete. Nitie Madam Tete. Sasa mimi lakini ninachotaka sasa, unajua sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kuelimisha, tunatoa elimu kwa jamii. Tunapozungumzia masuala ya haki, ni haki za watoto, haki za wadada wa kazi, lakini na haki pia za kila mmoja, familia nzima. Sisemi kama huyo mtoto amelelewa vizuri, na ndio maana sisi tunafanya semina za kila mwezi kwa ajili ya kuwakumbusha waajiri ambao ni mabosi wenu kuwalea watoto vizuri ili waweze kuwaheshimu wafanyakazi wao wa nyumbani, wadada wanaoletwa hapo kuwalea watoto waweze kuwalea vizuri. Hilo ni jambo ambalo sisi tunalizungumza bila uoga, tunalikazia kweli kweli, kwa sababu tunajua atakaoteseka ni mtoto. Sasa wewe si umeona unakiri hapa ulikuwa unamchapa huyo mtoto, amelelewa vibaya, anakuchapa, lakini na wewe unamrudishia.
mimi
Sasa unafikiri mtoto wa miaka, wewe jitu zima miaka 22 upigane na mtoto wa miaka 6, atakayeumia hapo ni nani?
madam, hata mimi naumia, hata mimi usiku nimeumia kwa kweli.
Maana ile siku
Yaani we Pendo unataka kusema mtoto wa miaka 6 anaweza kukupiga kukuumiza kiasi ambacho yani wewe kwamba umeumia kama unavyodai kwamba kwa hiyo ni azifu wewe unachosema ni sawa kumpiga huyo mtoto kwa sababu anavyokupiga na wewe unaumia. Ndicho unachojaribu kusema?
Pengine hamna, pengine sio sawa, lakini mimi jana
Ah ah, ngoja kabla ya jana.
mtoto amekurushia
Mimi hapa bado Pendo, hapa bado hasijaja kwenye jana bosi wako kukupiga. Hapo bado sipo. Mimi nataka wewe uniambie kama kupiga mtoto hicho kitu ni sawa.
sio sawa madam, lakini tunakuja hapa kwamba
Mm.
mimi ni mtu mzima na huyo mtoto sio kwamba mimi sijawahi kumuonya.
Mhm. Yuko wapi Pendo? Ah, yuko kwenye simu.
Amenipiga mara ya kwanza hadi kunisinya hadi kunikwangua, nimenyamaza, sijasema chochote kweli hapa. Haya, mtoto namwambia njoo njoo uoge. Kwanza huyo mtoto mimi ananitukana, yaani mimi kwa kweli ni binadamu madam, sasa mimi ni mwanadamu, nina mapungufu yangu kweli.
Sasa Pendo,
Kila siku mimi kwa kweli, mara nimeona mtoto ambaye anaendelea aje kufanya hicho kitu kweli, mimi nilishika na hasira nikamchapa kofi, ni kweli, katai, nimekiri madam, ni kweli kabisa nilifanya.
mtoto umekiri, lakini umekiri sawa, umekiri, lakini nachotaka hapa tujue, yani tukifahamu ni kwamba wako watoto ambao wanalelewa vibaya na wazazi, wanakuwa hawana heshima kwa wadada. Lakini wewe dada, unapokwenda pale, sio jukumu lako kumrekebisha ule mtoto. Ni sawasawa na samaki anatakiwa akunjwe angali nini mbichi, kwa sababu wewe utakapoanza sasa kwenda kupiga mtoto, siku ukimpiga sehemu mbaya akaanguka akafa, unajua utaishia jela. Unajua ni kwa nini tunawakataza msiwapige watoto wa mabosi wenu? Wewe unapojichukulia jukumu la kusema mtoto amelelewa vibaya na malezi mabaya, kwa hiyo na mimi akinipiga nampiga. Unajua ikitokea umempiga vibaya au kuna mtoto mwenyewe labda ana ugonjwa wowote ule, eh? Unajua kama hiyo inaweza ikakukuta kesi kubwa sana ukapotezea maisha yako jela moja kwa moja.
Ni kweli madam, lakini mimi
Sasa wewe manake wewe unavyokazana hapa ni kama vile sisi tunavyowakataza msipige watoto wa mabosi, ni kama yani hatuwatendei haki. Mnaona kama vile yani unavyoongea, kwa sababu mimi nakuona bado unang'ang'ana kwamba ndio huyu, lakini mtoto ni mjeuri, lakini mtoto hajalelewa vizuri.
hamna yaani ndio
Kwa hiyo wewe unaona kwamba una haki ya kumpiga mtoto.
hamna madam, ndio maana nimekubali kwamba nilimpiga, sio kwamba eti nina haki ya kumchapa, hapana.
Alafu sasa ehe,
Hata mimi kumchapa naogopa, sawa, ila ilinibidi tu, mimi ni mwanadamu na mapungufu yangu, ni kweli.
haya basi haya na bosi wako sasa si mwanadamu, naye amepitiwa, ndo amekusulubisha hapo. Hilo unasemaje?
Hamna kwa hapo hamna kweli.
Kwa hiyo wewe kupiga mtoto wake, wewe ni mwanadamu ulipitiwa, lakini bosi kukutandika wewe, kukupa kipondo wewe, hiyo hapana, hiyo hapana. Ndio hicho unachosema,
Hamna, sijakataa mtu kunipiga, anipige basi hata kofi moja, anipige vile.
mkuki ni mchungu kwa nguruwe.
Mimi mtoto wake sijai kumpiga hivyo alivyonipiga mimi.
Mkuki wanasema mkuki ni mchungu kwa nguruwe, Pendo. Kwa yote hayo ni makosa,
Hamna madam, yaani hapo nakataa kabisa. Ni kama mimi kweli ningekuwa yeye ameniumiza mimi, yeye mtoto wake sijamuumiza, mimi ameniumiza.
hayo yote ni makosa. Umesikia Pendo? Wewe unajuaje hujamuumiza mtoto? Huwezi kusema hujamuumiza na ulimpiga. Nachotaka kusema hapa Pendo, yote hayo ni makosa, kwamba wewe ulimchapa mtoto ni makosa, bosi wako kukupiga wewe ni makosa. Hiyo ndio standi yetu sisi.
Sawa madam, ndio mtu ameshakiri kosa kwamba ni kweli.
Kama
Sasa hapo mimi nachoona kinachonanilia hapo pate tu vitu vingine ni maana mimi kweli nimeshakiri ni kweli.
ume
Maana angekuwa mtu mwingine angekataa kwamba mimi si ndio.
jampiga.
Lakini mimi ni kweli hata
Haya, niambie sasa. Haya, kwa hiyo bosi wako amekutandika, amekupiga.
ndio.
Ehe, mangumi, mateke, fimbo, umepata majeraha gani?
Hata nilivyofika pale kwa mapolisi wameona majeraha.
Wameona majeraha. Kwa hiyo ulipata akili ya kwenda polisi.
Nilikuwa ndio.
Vizuri kabisa, ni vizuri kwa sababu hivyo vitendo sio vitendo tunavyovikubali, kiasi ambacho wewe hata kupiga mtoto si tungewaambia bosi wako akupeleke polisi. Tunavyokataza msipige watoto, hata hicho ni kitendo ambacho bosi wako alitakiwa akupeleke polisi kwa kitendo cha kupiga mtoto.
Tu madam.